69 Media exclusive update.
It's another blessing day. I'm going by the name QDRA Kudro. What I do is what you see and what you hear mara zote. Huwa na make sure nakuletea zile stories zote za burudani ambazo zinafanya poa sana kipindi cha East Africa and all over the world. What you supposed to do right now? Make sure unafuatilia kwa mitandao mbalimbali ya kijamii at 69 Media TZ. Ndio kushamba zile update zote kwa muda na wakati sahihi. Sasa kuna story nyingi sana, lakini story ambayo imenisogeza mimi muda huu ni story ya mtoto Mbadi Marioo. Bana, mtoto Mbadi bana ametangaza ama amewasanua mashabiki zake kwamba ana albamu mpya ambayo itakuwa ni albamu yake ya pili kupitia video ambayo ameishare siku ya jana akiwa anamuimbia mpenzi wake ama mzazi mwenzake Bibi Paula Kajala katika birthday party ambayo tunafahamu jana ilikuwa ni birthday ya mwanadada huyo. Sasa Marioo bana alikuwa anamuimbia pale, katika kumwimbia mbia, sasa akaamua kushare ile video kwenye Instagram account yake akidondosha na caption nzito sana ambayo inasomeka hivi, "No one like you." Hapo akaweka kopa pamoja na ile ua la rose jekundu, alafu akawasanua mashabiki zake kwamba hii ni track namba 7 katika albamu yake mpya ambayo itakuwa ni albamu ya pili ya msanii huyo. Kumbuka kwamba Marioo ana album moja tu hivi sasa ambayo imetoka tarehe 9 Disemba mwaka 2022. Ni albamu ambayo ilikuwa na jumla ya ngoma 17 ambapo ndani kuna wasanii wengi sana wakubwa, mtu kama Alikiba. Sasa kuamua kuwasanua watu kwamba this time around anakaribia ama anakuja kuachia albamu yake mpya imekuwa ni story kubwa sana. Tunafahamu msanii ana ukubwa wake unatambulika zaidi ulimwenguni pale anapokuwa na album nyingi sana, na kitu ambacho wasanii wengi kutokea mabara ya Ulaya huko ndo kitu ambacho wametuwini sisi huko Afrika, kwa sababu zile album zinakuwa zina count kama ni ukubwa wa msanii. Msanii hawamjaji kwa ngoma ambazo anazitoa, ila msanii mkubwa anahesabiwa kwa album ambazo anakuwa nazo. Sasa Marioo ameona isiwe noma, inabidi nidondoshe album nyingine. Na nafahamu album yake ya The Kid You Know ilikuwa ni album kubwa sana, ilikuwa ni album ambayo imefanya poa sana kwenye platform mbalimbali, na sasa ameona sasa ni wakati sahihi wa kurelease album nyingine ambayo hajaachia jina la albamu hiyo, ila ameachia kionjo cha nyimbo ambayo itakuwepo ndani ya albamu hiyo ambayo itakuwa ni track namba 7 ambayo itafahamika No One Like You. Lakini ukiangalia hiyo video kwenye upande wa comment, kumekuwa kuna watu wengi sana wamecomment. Mtu kama Petmane wa Kuachi tunamuona ni moja kati ya mtu ambaye anasimamia wasanii vizuri sana kutokea hapa TZ, na ni moja kati ya mtu wa karibu sana wa Marioo. Amecomment kwamba ni hit maker, yani amemsifia Marioo kwamba ni hit maker mkubwa sana ile kinoma noma. Pia Swege Mada amesema hivi, wewe si ndio uliimba kwamba kama unanipenda kanunulie gari, show kama unanitaka kanunulie nyumba. Sasa Uswege akamalizia kwa kusema hivi, haya mnunulie mwenzio, yani ki design fulani kama Uswege ameamua kumtania Marioo bwana. Anasema kwamba Yesu alimwambia, aliimba kwamba kama mtu anampenda mnunulie gari au nyumba. Sasa inabidi ni zamu yake anunue hivyo vitu. Lakini ni kitu kubwa sana ambacho Marioo anaelekea kukifanya hivi sasa, kuamua kudondosha albamu yake ya pili. Hatujui itadondoshwa lini, hatujui jina la albamu itakuwa ni ipi, lakini ni kitu kubwa sana ambacho kinaelekea kutokea hivi sasa, na anakuwa ni msanii anaingia kwenye list ya wasanii ambao wanakuwa na album kutokea hapa TZ. Sasa Marioo naye anaamua kuongeza mzigo mwingine wa kuwa na albamu ya pili. Ni kitu kubwa sana. Acha tusubiri albamu itatoka lini ama itakuwa kuwa vipi kwenye mchongo wapi. Mimi naitwa Kudro Kaiza na hii ni 69 Media, the only place ambapo tunakupa updates zote za burudani ambazo zinafanya poa sana kwenye East Africa and all over the world.